Kampuni ya Selu-Africa inatarajia kuwekeza takriban bilioni 117 katika mradi wa usalama wa chakula wa Galana-Kulalu katika kipindi cha miaka 10 ijayo. Mradi huo unatarajiwa kutoa ajira kwa wakazi wa Tana River, kama anavyoeleza mwanahabari wetu Ochieng Cynthia.
Kampuni ya Selu-Africa ikiongozwa na mkurugenzi mtendaji Nicholas Ambanya imepanga kuwekeza karibu bilioni 117 katika mradi wa Galana-Kulalu kufanikisha usalama wa chakula katika kipindi cha muongo mmoja ujao. Kampuni hii ambayo kwa sasa inakamilisha taratibu za idhini za serikali inakusudia kutoa takriban shilingi bilioni 10.6 kwa ajili ya kuendeleza mradi huo.
We look forward to investing $80 million in the first 3 years of this project. That will see us cover an investment over 20,000 acres of land. And then from there, we'll put another approximately $800 million and in a period of 7 years, in addition to 3 years, that's total of 10, to commercialize a whole 200,000 acres of land.
Kampuni hiyo vilevile imetenga shilingi milioni 1.7 kununua shamba litakalofanikisha ujenzi wa ziwa na daraja katika kaunti ya Tana River.
What we are doing today, we are bringing on site our partners, our potential partners in terms of investment, for them to just appreciate the infrastructure the government has put in place, the work they've been doing all along in various sectors of the bridge, the dam, and other areas, so as to just work together with us as we come to what we've been waiting for, the start of the project.
Katika kujibu jinsi kampuni inapanga kufaulu licha ya kufeli kwa kampuni zingine, Bwana Ambanya alieleza kuwa jukumu la serikali na kampuni ya Kibrania lilikuwa kubuni na kupima miundombinu.
The very reason why the government took Green Arava to develop this infrastructure was not for the government to farm, was to develop an infrastructure, test it, confirm that it's working, then hand over as a model farm to the private sector. Then the private sector will take it up and then expand and grow from there, having been tested and proved.
Mradi huo unatarajiwa kutoa ajira kwa wakazi wa Tana River kando na uzalishaji wa mazao yanayonuia kutoa mapato kwa wenyeji. Ochieng Cynthia, Runinga ya KU.